Mimi naitwa Hilda Nkabe, lakini napenda sana kujulikana kama Mama Lukiza. Ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation.
Okay. Sawa. Naomba kabla hatujazungumzia sasa msimu wa pili kidogo tufanye assessment ya msimu wa kwanza ulikuwaje, ilikuwaje, watu walijitokeza na vitu kama hivyo.
Kwenye msimu wa mbio yetu ya kwanza una maana?
Yeah.
Yes, mbio yetu ya kwanza Run for Autism msimu wa kwanza ilifanyika tarehe 10 mwezi wa 10, tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka jana. Ehe, na ilikuwa katika viwanja vya Farasi, the Green Grounds, na target yetu ilikuwa watu 1000, na Mungu tunamshukuru Mungu mkubwa tuliweza kufikisha hiyo namba. Ehe, yani naweza nikasema ilifanikiwa sana kwa sababu yani tulikuwa tutegemee kwamba mauzo yangefikia ile namba tuliokuwa tumeitaka sisi, lakini pia kwa mwaka jana mbio ilikuwa ni kipindi cha Ramadhani na kipindi cha mfungo wa Kwaresma, lakini tukasema labda kuna watu wanaweza wakashindwa kushiriki kwa ajili hiyo, lakini hapana, actually mpaka tumeuza kuna watu bado walikuwa wanaulizia. Ndio.
Ambapo awamu ya kwanza lengo kuu ilikuwa ni kitu gani?
Malengo actually ya kwetu sisi hayajabadilika, yale malengo ya msingi ndio. Lengo moja tu ndio linakuwa kama linabadilika kila mwaka, lakini lengo la kwanza linakuwa ni kuelimisha jamii kuhusiana na hii hali ya usonji. Ehe, alafu tunatumia pia hii mbio kuadhimisha mwezi wa usonji duniani, mwezi wa kuelimisha jamii kuhusu usonji duniani. Huwa ni kila mwezi wa 4. Kwa hiyo lengo la pili la kuelimisha na kuadhimisha huwa liko pale pale kila mwaka. Ehe. Lengo la tatu huwa tunakuwa tunataka kuwakutanisha wadau mbalimbali wa usonji, yani vituo vinavyotoa huduma kwa watoto, mahospitali yanayotoa huduma, vituo binafsi, vituo vya serikali, lakini pia mashirika ya kibiashara pia, kwa sababu humo ndani kuna wafanyakazi ambao ni wazazi walezi wenye hawa watoto. Kwa hiyo wadau wote kuwakutanisha sehemu moja ili tuweze kuongelea hizi habari, lakini pia kufurahi, lakini pia tuna lengo la kuwasherehekea wanafamilia na mwanafamilia wao mwenye usonji. Na lengo linalokuwa linabadilika ni lile la kuchangisha fedha. Mnakuwa zile pesa mtakazopata za ziada baada ya kumaliza gharama za mbio, pesa itakayozidi mnapeleka wapi? Hiyo ndio huwa linabadilika badilika. Mwaka jana tulisapoti kituo cha ufundi cha watu wenye ulemavu SALT, kiko kule Mbezi. Mwaka huu lengo tunasaidia kituo cha Msimbazi Mseto.
Okay.
Ehe, kwa hiyo hilo ndio huwa linabadilika badilika, lakini haya mengine yanabaki pale pale.
Mwingine anaweza kana jiuliza hivi usonji ni kitu gani?
Usonji kuna watu wanasema ugonjwa, lakini tunaambiwa ugonjwa, yani kitu kinaitwa ugonjwa kama kitakuwa na tiba au dawa. Kwa sababu usonji mpaka sasa hivi bado haujawa na tiba au dawa, tunapendelea kusema ni hali, lakini hali ikiwa imezidi sana sasa hiyo inakuwa kama ni ulemavu. Mimi mtoto wangu naweza nikasema ni mlemavu kwa sababu inapofika wakati ile hali yake inamkwaza kufanya zile shughuli zake za kila siku kwa ufasaha kama tunavyofanya sisi, huo sasa ni ulemavu, sio tena ugonjwa. Ehe, na unakuwa unatokea kwa sababu kuna hitilafu inakuwa imetokea kwenye mfumo wa fahamu ambao inaathiri sehemu kubwa tatu, naweza nikasema hata nne, lakini dalili kubwa zinakuwaga kwenye sehemu tatu. Yani mtu dalili huwa zinaonekana katika yani kuanzia labda mwaka mmoja pale mpaka mitatu. Kwa hiyo mara nyingi tunapenda kusema watoto kwa sababu kule ndiko wanakoonekana. Kwa hiyo wanakuwa na changamoto ya kutengeneza mahusiano, unakuta mtoto anashindwa, tunasemaga hapendi, lakini mimi naamini sio kwamba hawapendi. Ni kwamba tu inakuwa ngumu kwao kujua wachanganyike vipi na wenzao. Kwa mtu anaweza kusema anapenda kujitenga, hapendi kucheza na wenzake na nini hivyo. Lakini pia wanakuwa na changamoto za kutengeneza mahusiano, yani mawasiliano I meant. Inakuwa ngumu kwao kutumia maneno kuwasiliana, wengine hata ngumu kutumia vitendo, kutumia ishara. Lakini pia wanakuwa na tabia za kujirudia rudia, wanapenda kufanya vitu kwa kujirudia rudia, na pia wanakuwaga na changamoto saa nyingine za ku regulate hisia zao, yani za sauti, kunusa, kusikia, kuguswa. Inakuwa kama changamoto, yani aidha wanapenda kusikia zaidi hiyo hisia ama hawapendi kuisikia au wanaisikia sana. Mfano harufu, wewe inaweza ikawa unaona ya kawaida tu, lakini yeye kumbe kaisikia mpaka hata anajisikia vibaya, anajisikia vipi. Kwa hiyo kuna na vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini wanasema usiseme tu mtoto ana usonji kwa sababu tu ana moja tu ya hiyo tabia. Yani lazima uende kwa mtaalamu afanyiwe assessment, aone, yani kuna lazima ziwe yani kadhaa ya hizo tabia, sio tu moja tu unasema ana usonji.
Okay. Sawa. Mwaka huu msimu wa pili, kitu gani kimeongezeka?
Yes.
Na naomba kufahamu kila kitu ambacho kitaenda kutokea kwenye mbio na nini.
Ehe.
Kila kitu kimeongezeka, yani nianzie hapo. Tukianza tu na namba, tumedouble namba kwa sababu mwaka jana ilikuwa tuna target watu 1000. Kwa hiyo tukaona mambo yameenda vizuri, tukasema okay, tupeleke 2000 alafu tutaona, then mwaka kesho tutajua tunafanya nini. Kwa hiyo kwanza namba imeongezeka, kwa sababu tumeona kuna mwamko sana. Lakini kama hivyo kikubwa mimi ambacho napenda sana na nimefurahia kuhusu hii mbio ni lile lengo la pesa itapelekwa wapi. Kwa sababu sasa hivi tuna mradi wetu wa mwaka mzima wa kusaidia kituo jumuishi cha Msimbazi Mseto pale Dar es Salaam Ilala. Hicho kituo ni jumuishi kwa maana ya kwamba kuna watoto wasio na changamoto zozote za kiulemavu na maana, lakini pia kuna watoto wenye mahitaji ya ziada. Kwa sisi tunasaidia wale watoto wenye mahitaji ya ziada na tunasaidia vitu vinne. Na tumeshaanza, tuko katikati ya huo mradi. Ni mradi wa mwaka mzima ambao tumeshawaajiria mtaalamu wa mazoezi tiba ya kuwasaidia watoto kuwasiliana na mazoezi tiba kazi, kwa Kiingereza ni occupational therapy na speech therapy. Tumeshaajiri, wameshaanza kazi. Tumewanunulia vifaa vya mazoezi tiba, especially vya occupational therapy, kuna vifaa vinatakiwa, lakini tunawafanyia ukarabati. Na ukarabati sio tu ili shule ipendeze, ukarabati ambao ni moja ya mazoezi tiba, yani tutapaka rangi ambazo tunajua zinatakiwa kupakwa kwenye shule za watoto kama hawa, lakini kuna chumba maalum tulichowatengenezea kinaitwa Snooze Room ambayo kinawasaidia ku regulate hisia zao, lakini pia tunawapatia chakula cha mchana. Tayari of course shule kama ya serikali kuna budget ya chakula cha mchana, lakini sisi tunaongezea ili watoto wapate mlo hivi bora zaidi. Lakini kikubwa pia tunawapatia usafiri, kwa sababu wengine wanatoka mbali sana, na watoto wetu sisi tunavyowajua kutokana na hizi dalili zao ni changamoto mno kupanda kwenye mabasi. Kwa hiyo tunawapatia usafiri wa bajaji kwa sasa hivi. Unawachukua kutoka nyumbani shule, shule nyumbani. Inshallah akitokea mfadhili akawapa shule bajaji zao tutashukuru, kwa sababu basi inaweza kawa moja ikawa bado ni changamoto kwenda kuwapitia watoto wote. Kwa hiyo bajaji inakuwa kama ni better choice, kwa sababu anaweza kaenda sehemu mbili tatu tofauti na akawaleta watoto pale, mambo ya traffic nini hivyo. Kwa hiyo tuna wafadhili, jamani, mnaoweza kutoa bajaji kwenye hii shule, bajaji mbili tatu haitakuwa mbaya. Kwa hiyo hicho ndo kama ulivyosema mmeongeza nini. Mwaka jana ilikuwa tu tunawapa tu pesa ambazo tulipata, lakini mwaka huu tunafanya mradi wa mwaka mzima. Kwa hiyo haya yote niliyoyasoma yanaenda mwaka mzima.
Okay. Sawa.
Ehe.
Naomba kufahamu. Tuko Dodoma tena, tunakimbia Dodoma, si ndio? Au Dar es Salaam.
Tunakimbia Dar es Salaam. Mbio inafanyika Dar es Salaam, viwanja vya farasi vinaitwa either the Green Grounds au Farasi pale, lakini kuna watu wawili watatu wanaweza wakasema jamani, mimi nanunua t-shirt, najisajili nini nini, mimi nitakimbilia Dodoma.
Okay. Okay.
Pia sometime tuna facilitate hiyo, ingawa yani inaitwa virtual running. Kuna watu unaweza ukakuta yani ameshindwa kabisa kuja Dar es Salaam, lakini anatamani sana ile siku, unakuta anakimbilia huku, lakini mbio kama mbio yenyewe iko Dar es Salaam.
Kwa nini sasa kwa Dodoma?
Mimi Dodoma nimekuja juzi Ijumaa, kulikuwa kuna maadhimisho ya kitaifa ya tarehe 2 mwezi wa 4 ndio siku ya usonji duniani. Ehe, tarehe mwezi wa 4 wote ni mwezi wa kuelimisha jamii, lakini tarehe 2 mwezi wa 4 ndio siku ya usonji duniani.
Okay.
Kwa hiyo serikali kupitia wizara yake ya afya na wizara ya afya ikashirikiana na hospitali ya afya ya akili ya Mirembe walikuwa wanafanya maadhimisho ya kitaifa. Kwa hiyo Jumamosi tarehe 1 kulikuwa na bonanza ya michezo pale shule ya Mlezi, nayo ni shule jumuishi. Ehe, tulishinda na watoto pale, tukacheza nao, tukala nao. Alafu sasa jana ndo kulikuwa kuna matembezi, tumeanzia Nyerere Square, tukaenda tena mpaka shule ya Mlezi, tukazunguka pale shule kuona vitu gani wanafanya vizuri, vitu gani bado kuna changamoto, tukala pale na wale watoto, tukapanda miti, kuwatengenezea watoto mazingira mazuri, wapate kivuli, wapate sehemu nzuri za kuchezea. Alafu tukaenda shule ya Mirembe, tukapata tour, tukaenda hospitali ya Mirembe, tukapata tour ya hospitali pale, na pia na wao wana kama kituo ambacho wanafanya kazi kwa ukaribu sana na watoto wa pale shule ya Mlezi. Ehe. Kwa hiyo hicho ndo kilichokuwa kimenileta Dodoma.
Sasa naomba kufahamu kuanzia muda, saa ngapi na vitu vyote.
Sawa. Kwanza naanza na kiingilio.
Okay.
Tulikuwa tuna bei ya punguzo 35,000 ambayo ikaisha jana tarehe 2 mwezi wa 4, na tuliweka makusudi hivyo kwa sababu ndio siku ya usonji duniani. Kwa hiyo kuanzia leo bei imepanda ni 40,000. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kusema mbona gharama? Sasa nataka nielezee kwa nini 40,000.
Chambue.
Ehe, kwa sababu hiyo 40,000 yani kwanza kiuhalisia hata haitoshi. Ni kwa sababu tu tunatumaini kwamba tutakuja kupata na masponsor. Lakini ukisema tu kwa kiingilio tu ndio ufanye hiyo mbio haitoshi. Utapata t-shirt kama hii ni t-shirt ya mwaka jana, zilikuwa t-shirt za mwaka jana. Utapata t-shirt, utapata medali, Utapata wristband kama hii. Hii ilikuwa ni wristband ya mwaka jana.
Medali napata yoyote ule.
Medali kila kutakuwepo na zawadi za washindi, tutakuja kuzitangaza baadaye, lakini hiyo ndio washindi tu, mmoja mpaka watatu kwa kila kilomita, lakini medali kila mshiriki, na sio lazima ukimbie, unaweza ukatembea pia, kwa sababu mbio yetu sisi ni jumuishi, rika zote, mataifa mbalimbali, kutegemea na sheria zinavyoruhusu washiriki wapi kivipi, lakini pia watu wenye hali mbalimbali, wenye ulemavu wa mwili, wa akili, wa ufahamu, of course lazima wawe accompanied na mtu ambaye anajielewa, lakini wanakaribishwa.
Okay.
Tuna kilomita 2.5 na tumeziweka makusudi kwa sababu mwaka jana hatukuwa na kilomita 2.5 na tulikuja kugundua kwamba kuna watoto na watu wenye ulemavu wengine ambao ilikuwa kama shida hivi kumaliza zile kilomita 5. Kwa hiyo tukasema tuweke na 2.5. Kwa hiyo kuna 2.5, kuna 5, kuna 10 na hiyo half marathon sasa yenyewe ambayo hiyo ndo marathon, yani kilomita 21.
Kwa hiyo ni t-shirt, medali, tuendelee kwenye kuchambua pale.
Wristband na string bag. Kuna kibegi fulani hivi cha mgongoni, na hivyo vyote unaweza kusema vya nini? Ni yani hizi wristband nini hizi tunazitumia pia kama vitu vya kufanya uelimishaji jamii kuhusiana na usonji, kwa sababu mimi kama hii mwaka mzima navaa hii kila siku. Kuna mtu anaona kapenda, anaangalia, anauliza hiki ni nini, hiki ni nini. Unatumia ile opportunity kuelimisha. Mtu amebeba kale kabegi kameandikwa Run for Autism, tayari ile ni elimu unatoa, unafanya hivyo vitu. Lakini pia utapata huduma barabarani, hiyo hiyo 40,000 hiyo. Sasa imagine wewe pigia hesabu kama wewe mwenyewe ungeenda ukanunua t-shirt, ukanunua medali, ukanunua hiki na hiki, ungelipia shilingi ngapi? Lazima ingekuwa zaidi ya hapo. Ehe, utapata maji na juisi barabarani. Lakini pale uwanjani tukifika vitu vitakuwa vinauzwa. Ehe, mbio zinafanyika kama nilivyosema hapo mwanzo, viwanja vya farasi au the green grounds, na tutaanza saa 12. Mbio ya kwanza ambayo ni kilomita 21 itaondoka pale saa 12, zitakuwa zinapishana dakika 15 15. Mbio inayofuata kilomita 10 itaondoka 12 na robo, inayofuata 12 na nusu kilomita 5, na hii nyingine 12 dakika 45, hii ya kilomita 2.5.
Okay. Sawa. Kwa hiyo sasa wewe una message gani kwenye jamii?
Actually, naomba nitaje namba ya malipo kwa wale wanaotaka kujisajili.
Sawa.
Tuna namba yetu ya M-Pesa lipa namba, ni namba rahisi sana kuishika, ni
Sawa.
5069292.
Okay.
Ni M-Pesa lipa namba na jina litatokea Lukiza Autism Foundation.
Okay.
Kwa hiyo unatuma hiyo 40,000 hapo, alafu utatutumia SMS, yani ili utuambie we jina lako nani, unakimbia kilomita ngapi na unavaa t-shirt size gani, kwa namba 0783 639 335.
Okay.
Nayo hiyo ni jina hilo hilo Lukiza Autism Foundation.
Okay.
Ehe, lakini pia tunaelewa kwamba kuna watu wako mbali, wengine hata nje ya nchi hawawezi kushiriki, lakini tuna wa encourage wa donate kiasi chochote. Unaweza uka donate afu ukatuma message ukasema hii niliyolipia hii 40,000, naomba mzazi au mtoto mwenye usonji akimbie, au hii 5,000, 2,000, 1,000 nimedonate tu.
Okay.
Ehe, kwa sababu yani sio ndogo, wakitokea watu milioni 3 4, kila mtu katoa 1,000 moja, si haba. Si umeona eh? Kwa hiyo tunakaribisha hiyo. Lakini pia hata kama hii namba hujashika, hujafanya nini, ukiingia kwenye mitandao yetu ya kijamii, social media, kote tupo. Yani kote unakokujua wewe tupo. Kwa hiyo hizi habari zote zipo. Tuna website yetu, ukisearch tu Lukiza Autism Foundation, tuna Instagram, tuna Facebook, tuna Twitter, sijui TikTok, yani tuko Clubhouse, yani kokote wewe unakokujua utatukuta kupata hizi habari.
Okay. Okay. Sawa. Kabla ya message kwa jamii, hujawahi ku communicate na serikali labda kwa support au na nini vitu kama hivyo?
Tunafanya, si umeona hata jana nimekuja kwenye hii shughuli ambayo ni serikali hiyo, yani kupitia wizara zake husika. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukaribu. Hata hii shule tunayo support ni shule ya serikali. Kwa hiyo ili kusupport shule ya serikali lazima kuna formalities utakuwa umepitia, yani wajue kinachoendelea, kwa sababu unafanya ukarabati, unaajiri watu, unafanya nini. Kwa hiyo hiyo ni kufanya kazi karibu na serikali, lakini tunapitia of course wizara zake na nani zake. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, tuna maendeleo ya jamii, kwa sababu bado kuna hizi issue za ukatili kwa watoto. Kama unaona ukatili sasa hivi yani umekithiri, ukatili wa kingono kwa watoto ambao tu wanajielewa. Sasa hawa watoto wetu wasiojielewa, kwa mambo kama hayo, kwa tunafanya kazi kwa ukaribu. Au ulikuwa unaongelea kwamba serikali watupe pesa?
Yani support, yani vitu kama hivyo, yani unajua ni kitu unachokifanya ni kikubwa sana.
Actually wana niseme nini, wame recognize hiyo na wanajua hilo na wanaelewa hilo, na ndio maana unaona hata kwenye shughuli zao yani wanathamini mchango wetu, kwa sababu wanaelewa kwamba hii kimsingi ni kazi ya serikali.
Okay.
Kwa hiyo sisi tu tunaongezea pale, tunawasaidia kufanya zile kazi ambazo Yani ilikuwa ni jukumu lao, lakini kama ulichosema ni kitu kizuri sana ambacho ikitokea pia kuna miradi ambayo labda serikali inataka kufanya lakini labda haina resources za kutosha, wanaweza sisi wakatupa some funds wakasema okay, tunataka nyinyi mconcentrate kwenye kuelimisha jamii kwenye hiki, bajeti yenu hiyo, mwisho wa siku mje mlete matokeo, mahesabu na nini. Ndio tunataka tuje tufikie huko. Lakini kwa sasa hivi ni michango, ndugu jamaa, marafiki, makampuni na nini ndio inayotuendesha. Na sisi kujishughulisha kufanya shughuli kama hizi, kwa sababu sio kila siku utasema tunaomba 35,000, naomba 40,000, lakini na ukiwa una kitu umefanya, yule mtu anaposhiriki pale yeye kafurahi na wewe umefurahi. Yani sio kila siku tu utakinga mkono, na wewe ujishughulishe kidogo.
Kwa kumalizia, message kwa jamii.
Message kwa jamii, kwanza nataka kusema yani nimeona maadhimisho ya mwaka huu kwa kweli yamefana. Mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu ni mara ya kwanza serikali kufanya maadhimisho ya siku ya usonji duniani kitaifa. Yani yamefana. Yani mimi niseme kwa jana sehemu nilizoona mbalimbali watu wameelimisha, yani wamesherehekea hii, wamenani. Kwa hiyo hiyo tu inaonyesha tayari uelewa unafika mbali sana. Kwa hiyo wito kwa jamii, usonji kama nilivyoelezea ni nini, tuelewe kwamba watu tuko tofauti, tuwe wavumilivu, tuwe na upendo. Ukimwona mtu barabarani yuko tofauti, usianze tu kuassume ni anavuta bangi, tukatumia maneno ya kiunyanyapaa, kichani, nini. Yani ujue kwamba labda kuna tatizo kwenye akili, kuna tatizo kwenye mfumo wa fahamu. Badala ya kudhihaki, kucheka, kufanya nini, unamsaidia yule mtu na kuwa tu mwelewa. Yani ukiwa mwelewa tu tayari umeshasaidia.
Asante sana.
Karibu, asanteni sana kwa supporting Ngasa TV.